Sasa wewe si umeshazoea kusikia watoto wa kike ndo wanachezewa. Sasa humu leo tuna mwamba wa kike. Huyu dada anaitwa Sugar. Yaani humu anawatwanga na kuwapepeta tu watoto wa kiume. Yaani anawachezea watoto wa kiume. Anawabadilisha kama nguo. Kama wewe huku unaonaga watu wanabadilishwa wanawake, huyu sasa alikuwa anawabadilisha wanaume. Leo anatoka Juma, kesho anaingia Chapa. Mtondogo anaingia OG Munix, siku inayofuata anaingia Dadi. Yeye hachoki, ni minyoosho tu kwa kwenda mbele. Kibaya zaidi, yeye ndo analipia. Na sio kama ni mgonjwa, kama huku kwetu mtu akiwa mwepesi tu anataka kukupa kidudu chake. Hapana, huyu ni mzima na ana pesa nyingi sana. Kifupi bwana, huyu ameachiwa urithi na baba yake, na baada ya kuachiwa urithi, shangazi yake ndo anaosimamia pia. Aliambiwa usimpe huyu urithi, kuwa mrithi kamili mpaka pale atakapoolewa. Sasa anachofanya Sugar ni kuwasiliana na wale maajenti ambao wanamiliki makakapoa. Ana press order, alafu mwanaume anakuja nyumbani kwake, then minyooshano, asubuhi mchizi anaondoka. Hayo ndio maisha yake. Sasa siku moja wakati ambapo ametoka zake chooni, akamkuta mshikaji baada ya minyooshano ya usiku kucha, akawa ameuchapa usingizi, akamkurupua pale. Hey, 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 wewe nilikwambiaje jana kabla jua halijachomoza sitaki nikuone nyumbani kwangu. Mshikaji akakinyanyua kwenye kitanda akasepa. Sasa mchizi wakati anatoka akawa amesahau simu yake pale. Sugar ikabidi achukue ile simu amkimbizie mshikaji. Sasa mchizi kwa kuwa alitolewa mkuku mkuku, akawa hata shati hajavaa vizuri. Kwa hiyo wakati anashuka, dem naye anashuka, mara sebleni naye anaingia bi mkubwa mmoja hivi, akawa anamkata jicho tu mshikaji, na kwa kuwa alikuwa anafunga funga visikizo, akawa anajua kabisa huyu mjinga ashaleta kabisa mvulana mwingine humu ndani, akawa anamkata tu jicho mwanaye. Sugar akampatia simu mshikaji akajiachia, alafu yeye akabaki tu kutazamana na bi mkubwa. Bi mkubwa akawa anaendelea tu kumkata jicho. Sasa baadaye bi mkubwa akamweka kitimoto. Huyu ni shangazi yake, akawa anamsema pale, anamwambia hii ni tabia gani kila siku unabadilisha tu wanaume, kwa nini usitafute mmoja na ukaishi naye? Sugar akamjibu, si ndio hivi naonjaonja shangazi, nikimpata mzuri si ndio namweka ndani? Akamsomea risala sana pale, lakini inaonesha kabisa Sugar hata ajali kile ambacho shangazi yake anaongea. Zaidi zaidi tu yeye akamwita tu mpishi, we mpishi, hebu njoo niletee chakula mi nile. Mpishi kufika pale, shangazi akaanza kumwambia, yani na maana mi naongea wewe unamwita mpishi, manake ninachokiongea hakieleweki. Shangazi akasema pale, natamani tu kakaangu angekuwa hai aone hiki ambacho wewe unakifanya. Alitafuta hela kwa nguvu zake zote awekeze kwa mwanaye, lakini ni bogus kabisa. Sugar alivyokuwa ajali, anamwambia shangazi yake, vipi hauhitaji maji upoze koo? Shangazi ikabidi abwabwaje maneno mengi sana. Baadaye akaamua tu anyanyuke baada ya kumuona mwana yenyewe hata amsikilizi, akaondoka zake ndani. Sasa upande wa pili tunakutana na washikaji wawili. Hawa washikaji ni waandishi wa vitabu. Sasa hapa wamekaa wanajadili ni namna gani ambavyo wataandika kitabu kizuri ili washinde kwenye mashindano ambayo yapo hapo mbele kujishindia milioni 20. Kwa hiyo katika kuwazawaza yakawa kama mawazo yameisha hivi. Rafiki yake akamwambia, sasa sikiliza, mimi mawazo yangu yameshaisha. Wacha nimpigie kwanza dalali anikutanishe na ule demu ule ambaye atanipa mawazo yangu vizuri. Mshikaji wake akashangaa, hii yaani una namba ya dalali ya wanawake? Akamwambia we mawazo yako yapo kwenye kusoma vitabu. Mimi mwenzako ili nipate idea nzuri ni lazima minyoosho ihusike. Huyu mshikaji wa minyoosho anaitwa Dadi, alafu huyu mchizi ambaye ni mstaarabu anaitwa Spencer. Ikabidi tu Dadi atoe simu akawa anampigia mchichi wake. Spencer akamtazama. Baadaye ikabidi anyanyuke aondoke zake ndani akamwacha mchizi wake sebleni. Sasa huku upande wa pili wa Sugar, player wa kike akawa na shangazi yake ofisini, wameenda kuulizia maendeleo ya kampuni yao. Yaani yeye hafanyi kazi, kuna mtu special ambaye anasimamia miradi yote. Kwa hiyo wao baada ya muda kadhaa waga wanaenda kuangalia tu mienendo ya kampuni inaendaje. Sasa huyu msimamizi anaitwa Frenki akawapa pale taarifa za kampuni, miradi na kila kitu kinachoendelea. Basi wakalizika na taarifa hiyo. Wao waga wafanyaji uchunguzi, wakishapewa taarifa wanaondoka zao. Huku upande wa pili kwa wao waandishi wa vitabu, mshikaji usiku akawa amepata wazo la kuandika kitabu kizuri. Ikabidi tu ampigie rafiki yake usiku huo huo. Baada ya kumpigia, kesho asubuhi mshikaji wake akaja, akampa ile taarifa. Baada ya kuisoma, Mshikaji akasema yes, hii ni taarifa nzuri na tutashinda kama tutapata details. Lakini sasa tutajuaje kuhusiana na hiki ambacho tunataka kukiandika? Sasa wazo walilopata ni kuandika story kuhusu madada wanaonunua makaka. Lakini changamoto sasa ikawa watapataje taarifa, na wao wanataka yule mtu ambaye ananunua ndo aelezee, wawe kama wanamu-interview, alafu yale majibu yake ndo ayaweke kwenye iko kitabu ambacho wanataka kuandika. Lakini sasa watampata nani? Sasa ni ngumu kumtafuta mtu ambaye ananunua makaka kwa sababu jambo lenyewe ni la siri. Kwa hiyo wakajua ni gumu. Kwa hiyo siku yao ikaishia hivyo hivyo, wakasema tutadiscuss siku nyingine. Sasa huku upande wa pili kwa Sugar, ye uwaga kisha miss minyoosho, si mmoja tu kwa wakala. Hey, niletee wa kumchezea dakika 0 tu, huyu hapa. Kwa hiyo leo akapiga simu kwa wakala akasema, nataka mtu nileteeni, mnajua aina gani ya watu mimi ninaowapenda. Yaani huwezi kuamini, dada mzuri, sura ya wema, lakini vitendo vya Medi PhD, mzee wa Fernando Papi Carito, Ernesto Armando Ferreira, Morentes Daravida, Marcelo Cuchito Papasa Uchito, Gustavo Hole Sabaya, Hamza Mwamposa, Hai Kardashian, wanamwita Jesus Cousin, wanamwita mdudu midudududu fulani hivi mikonokono na mimendemende, wanamwita Balenciaga, wanamwita mguu wa mtoto wa miaka 7 mpaka 8, wanamwita bingwa wa uzito wa chini, wanamwita Chapa Ilale. Hapa ndo nilikuwa napataka kwa sababu huyu ni wajina wangu, Chapa Ilale. Mimi naishi hapa, nilikuwa nataka chapa tu hapa kwa sababu ni wajina wangu. Kamsikilize Medi PhD anavyojitambulisha, mzee wa ududu. Sasa huku upande wa pili kwa waandishi, Dadi akawa amepata wazo, akamwambia Spencer, inabidi wewe uigize kama vile kakapoa ili ukapate taarifa za ndani. Sasa Spencer mstaarabu sana akashangaa, unasemaje Dadi, yani mimi niigize kama kakapoa? Akaambia, yani mimi unataka nilale na mwanamke mwenye kutembea na wanaume wengi kwa sababu tu ya kitabu? Akaambia mimi siwezi kabisa kufanya hivyo. Sasa Dadi anachukulia simple, akamwambia sikiliza Spencer, wewe si unaenda tu unafanya tu, kwani wewe ni bikira bwana? Spencer akamwambia sawa, sasa nenda wewe afu wewe njoo unipe majibu, afu mimi nitaandika kitabu. Sasa Dadi mzee wa maneno mengi akawa anampanga mwenzake, anamwambia sikiliza wewe, hebu futa picha, milioni 20 ndio zile pale, yani kwa mara moja na utamu unapata unagoma kweli. Spencer akawa anamwambia ina maana Dadi wewe unaniingiza kwenye moto kwa sababu tu umeiona milioni 20, yani hata hujali chochote yani. Sasa Dadi kumbe wakati wote anaongea na Spencer, yeye alikuwa tayari ashaongea na dalali, ashamwambia kwamba bwana kuna mtu anataka kuingia kwenye chama chako. Kwa akamwambia sikiza Spencer bwana, wewe tusipoteze muda, tushuke chini, kuna mshikaji mimi nilishamuita bwana, sema sikukwambia tu. He, pale pale Spencer anashangaa, yani umemwita mtu bila kuambia bwana sikiliza, twende chini ukaongee naye. Hakuwa na namna tu, Spencer ikabidi washuke chini kuongea na dalali. Sasa kufika chini, dalali akaanza kuchunguza tu mali yake, anamgeuza geuza. Spencer akamind akasema sikiliza wewe, niangalie akili usiniguse. Sasa dalali si unajua ni lazima atazame. Kuna madada hapa kwa dalali wananielewa, wenye experience ya kwenda Uturuki ama Dubai, lazima umtumie maadamu wako picha. Najua mnaelewa ninachokizungumzia. Nimewaibia kodi kidogo, sitaki tena kuhusika na hilo jambo, tuendelee na movie. Basi bwana, ikabidi tu mwisho wa siku mshikaji akaondoka zake juu. Basi dalali akasema huyu mshikaji amepita. Spencer akakubali kuwa kakapoa. Kazi siku ya kwanza ikaanza na mteja wake wa kwanza akawa Sugar. Akafika nyumbani kwa Sugar, mchizi sio mzoefu, anarandaranda ndo kwenye nyumba za watu, anaangalia mazingira, aguseguse tu vitu. Mara huyo Sugar akatokea, akawa anamtazama. Kufika pale Spencer akaanza kujiongelesha. Kumbe wenzake bwana wa Kijaga hawanaga kabisa tabia za kujiongelesha, wao ni minyoosho tu kwa kwenda mbele. Oh, nyumba yako nzuri sana. Mara oh, sijajitambulisha, mimi naitwa Spectre, kwa jina lake tu la uongo. Akamwangalia Sugar, afu akamwambia sikiliza, ukiwa tayari njoo juu. Afu huyo akaondoka zake. Spencer akawa anang'ang'a sharubu, sio mzoefu, haelewi chochote. Sasa Sugar akawa yuko ndani tu anamsubiria Spencer. Spencer baada ya kufika ndani anajishikashika, elewi hata anzaje, ikabidi tu aulize, ehe, vipi, tunapiga story kwanza, tunaongea au tunaenda moja kwa moja kwenye tendo? Sugar kumjibu, akawa anamtazama tu Spencer. Spencer akajishtukia, ikabidi aseme nimekuja na kinga hii hapa. Sugar akamstopisha kwa kumwambia hebu sogea hapo nyuma. Afu akanyanyuka akawa anamchunguza, akawa anamwambia inabidi kwanza nikuangalie unafaa. Akamzunguruka, afu avomaliza akamuuliza wewe umeshawahi kufanya hili jambo hili? Pale pale ikabidi Spencer tu aitikie kama kweli kashawahi kufanya. Ah, nimeshawahi kufanya mara nyingi sana yani. Sasa Sugar akamwambia toa t-shirt yako. Spencer akashangaa, nitoe t-shirt? Ikabidi arudie tena, we kiziwi, haujanisikia? Toa t-shirt yako.
Ikabidi pale pale aulize tena Spencer, sasa hivi? Sugar kwa hilo jibu akakasirika, akasema what? Ikabidi tu Spencer aanze kuvua hiyo t-shirt. Akachukua simu akampigia dalali, anamwambia umeniletea mtu wa namna gani, mtu muoga kama kuku. Wakati huo Spencer akawa tayari ameshavua t-shirt yake, akamuuliza Sugar, washroom yako iko wapi nikaitumie? Akamuonesha tu na mkono hivi kule, akawa na hasira. Akamwambia sikiliza, niletee mtu mwingine, huyu simtaki. Dalali akamwambia hakuna mtu mwingine yoyote zaidi ya huyo, kwa hiyo inabidi tu kwa leo tusamee kuwa na huyo huyo. Kaambia inabidi mimi nikae na huyu mpumbavu leo, niwe naye huyu. Kaambia hamna namna, inabidi tu uwe naye. Akakata simu huku akiwa na jazba. Sasa Spencer baada ya kutoka washroom akawa amerudi pale, ikabidi Sugar amwambie leo siku yako tu ya bahati nzuri, inabidi tu nikae na wewe hivyo hivyo japo hujielewi. Akamwambia vua hizo nguo zako, nenda pale kitandani. Sasa Spencer kwa kuwa haelewi akauliza kufanya nini? Sugar kwa hasira akamjibu kuhesabu mchele. Akamwambia wewe mpumbavu, unajua hapa umekuja kufanya nini? Kwa hasira akawa anamwambia hapa umekuja kunisikiliza mimi nataka nini, nikisema fanya, sio unaniuliza. Sasa namna Sugar alivyokuwa anaongea hajazoea, unajua Spencer, ikabidi amwambie ujue namna unavyoongea na mimi unavyonikoromea spendi kabisa. Sugar akashangaa, ili anataka kumjibu, mara kuna sauti huko inaita shangazi yake amefika tena. Ikabidi amchukue mshikaji mkuku mkuku. Sasa Spencer hii ni mara yake ya kwanza na mambo anakutana nayo haelewi. Kwa akawa kama vile anagoma, akawa anamsukuma kinguvu, akampeleka chooni, akamfungia chooni huko huko, afu akaenda kumsikiliza shangazi yake. Sasa kutoka pale akawa anajifanya kama vile alitoka kuoga. Shangazi yake akawa anamkodolea tu macho, akawa anajitetea, mbona naangalia hivyo? Mimi sina mwanaume yoyote ndani, nilikuwa peke yangu. Shangazi akamtazama, afu akamwambia tushuke chini. Wakashuka zao chini. Baada ya kumaliza kuongea na shangazi yake, akarudi zake ndani, akamfungulia mchizi. Mchizi akatoka kama mbogo. Kwa nini umenifungia ndani? Sugar akawa anamwambia, mbona unapiga kelele? Unampigia kelele nani? Sasa Sugar siku zote huwaga ananyenyekewa. Anamwambia wewe huwezi kuongea na mimi namna hiyo. Spencer anamwambia wewe kwa nini nisiongee, wewe nani kwani? Sugar akamind, akamwambia ondoka, toka, akamfukuza. Mchizi naye hajali wala nini, huyo akaondoka. Sasa Sugar hakuamini kilichotokea, akawa anasema mimi nimekoromewa ndani ya nyumba yangu. Baadaye anaingia chooni kwake, anakutana na wallet ambaye aliisahau Spencer, akaishika kama vile ameshika nya vile, akaichukua akatoka nayo nje. Sasa Spencer alivyofika nyumbani bado ana hasira, akawa anamhadisia rafiki yake, yaani mimi kwenye maisha yangu sijawahi kudhalilishwa kama nilivyodhalilishwa leo na ule panya wa kike. Rafiki yake akawa anacheka tu, yaani akanifungia mpaka chooni, sijapenda kabisa. Mshikaji wake akamwambia sikiliza bwana, hilo limepita, subiri tujaribu wakati mwingine tena. Mshikaji akasema nini, mimi tena? Akamwambia sikiliza, tumeshalianza hili jambo, tunahitaji maelezo ya ndani kabisa, hakuna namna, inabidi tuendelee tuna hili jambo. Basi mshikaji wake akambembeleza pale, mchizi baadaye akapoa, akakaa chini, akawa anaongea. Sasa wakati anaongea akatazama wallet yake, akawa haioni, akasema wallet yangu nahisi ndakuwa nimesahau nilipotoka. Basi kesho yake Spencer ikabidi aende kwa Sugar akaifuate wallet yake. Sugar akawa anashuka huku anamtazama tu kidharau. Baada ya kufika pale, Spencer akaanza kujieleza, nimekuja kufuata wallet yangu, sikuiona lakini nimekumbuka niliiacha hapa. Sugar akamtazama alafu akampatia wallet yake. Baada ya kuipokea, Spencer akataka kuondoka. Yataka kuondoka, akamstopisha Sugar, akamwambia sikiliza, kama ulikuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha, omba tu msamaha, usione noma wala nini. Ambia nilivyoingia uani kwangu, nilivyokuta wallet yako, nikajua utarudi tu kuomba msamaha, umeiacha kwa makusudi. Spencer akamjibu, yaani unajua mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa kipi? Sugar akamwambia, kwa kuwa kiburi. Unajua siku ile nilikuwa nataka niandike ripoti kwa ajenti wako ufukuzwe kazi, lakini nilivyoingia uani kwangu nikakutana na wallet yako, kwa nikajua tu atakuja kuomba msamaha, nilikuelewa. Spencer akacheka afu akamwambia, naona unajitoa ufahamu, unajizima data, unajifanya chizi, yaani unataka nikuombe msamaha kwa kunifungia kwenye choo chako? Sugar akataka kuongea, ile kabla hajaongea Spencer akamdakia akamwambia, sikiliza, mi sijali wewe nani, unajua sijali wewe unajichukulia nani, wewe kwangu si chochote, wewe panya tu. Yaani kwa jinsi wewe ulivyo, hata kama duniani tungekuwa watu wawili tu, mimi na wewe, hamna mwanamke mwingine yoyote, mi siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Kwa hiyo ningeamua tu kuwa single. Kwa hiyo usijione wewe mzuri sana, wewe wa kawaida sana yani. Alafu akamsogelea karibu akamwambia, alafu kingine sasa, wewe sio type yangu kabisa yani. Sasa Sugar hiki akijamtokea kabisa, kwa mara ya kwanza mwanamume anaongea kama mwanamume na ajali. Yeye ashazoea kunyenyekewa, alafu mchizi hajamnyenyekea wala nini, kwa akawa na stress tu, amekaa anawaza nini afanye, aamini kile ambacho kimetokea. Yale maneno ambayo ameambiwa yakawa yanamchoma.
Yuko kwenye kioo anajitazama, anasema yule mpumbavu, mshenzi, yule popo asioona, yule kipofu, yule mjinga ananiambia mimi, yani mimi sivutii. Maneno yakawa yamemuuma yani. Yani Sugar alimwita majina kibao Spencer, alimwita mbuzi, panya, paka, nyani, yani majina kibao, lakini mwisho wa siku akasema mi nitamuonyesha yule. Huu mzigo bwana haujafika mwisho, huu mzigo bado unaendelea, na very soon tunauposti huu mzigo hapa hapa kwenye channel yetu ya Chapa Media. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti movie.